أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فقد فاز المتقون، اللهم اجعلنا منهم يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم. Wapenzi watazamaji, na kuombeni mniazime kwa umakini kidogo masikio yenu, msikilize hii nasiha naokupeni, iwe ni faida kwenu na hata kwangu pia insha Allah. Kitu cha mwanzo na kitu kilichokuwa muhimu sana ambacho leo nataka nikuelezeni wapenzi watizamaji. Kwa kifupi sana, tumetoa somo limekuwa kama chachu kuhusiana na masala mazima yanahusiana na hasad au kijicho. Na leo tena niweke wazi jambo hili kwa dakika chache. Kijicho ni hali ya mtu kutizamwa kwa njia moja ama nyingine, halafu akaathirika au akadhurika ile neema aliyokuwa nayo. Kwa hiyo pia na kila binadamu ana asili ya sifa hiyo. Lakini kifupi tu ni hivi, anaathirika nini? Macho yana sumu na midomo ina sumu. Midomo ikisemea neno au ikisemea jambo fulani, yapaswa kabla ya kulisema au kulisifu, kuna maombi kadha wa kadhaa ambayo yameelezwa na manabii, hasatan mtume wetu rehma na amani ziwe juu yake, kwa sababu bila kufanya hivyo, kwa kitu kuwa midomoni mwa watu, kama ni gari pengine ikapata ajali, kama ni mtu akaumwa akaugua akafa, wa harum majar. Lakini vivyo hivyo pia macho yana nguvu, macho ni mabaya sana. Endapo yatatizama jambo fulani yakahamaki, yakashangaa yale macho, halafu bila kusema dua kadhaa, kile kitu kikaondoka katika ubora wake. Itambulike ya kwamba kila binadamu anayo hasadi na anacho kijicho. Haitegemei uchamungu au uovu, lakini Mwenyezi Mungu ndo ametukadiria wote tuwe katika hali hii. Hivyo tulichojifunza, mtu anaweza akahusudu kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kukusudia au kwa kutokusudia. Macho, mtu akiwa na macho mabaya, si kumhusudu mtu tu, hata yeye mwenyewe pia anaweza akajihusudu. Sasa leo nataka nielezee baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikaharibika kwa kuhusudiwa, au ni vitu gani vinaweza vikaleta hasadi. Kitu cha mwanzo, hatusemi jicho kuhusudu kwa kuona tu, bali sheria inasema hata mtu kipofu anaweza akamfanyia mtu husda na ikampata. Kipofu haoni, lakini baada ya kupata taarifa njema za mtu fulani, maendeleo yake, maisha yake, taaluma yake, ikampitikia mpaka katika moyo wake, ikaingia nyongo na kuhamaki bila kufanya dua, basi vivyo hivyo inaweza ikatoka shari kubwa katika nafsi yake, ikaenda ikamhusudu yule mtu na akaharibikiwa kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo hata kipofu ana sifa ya kuhusudu. Lakini pia kioo, miratun, kioo pia kina sifa ya kuhusudu. Kama mtu macho yake ni mabaya, manake vitu vinavyohusudu miongoni mwayo ni macho ya binadamu au ya jini au ya mnyama Au kuna baadhi ya mji ukiuingia una shari zake, ukaingia mji huo bila ya dua, ukaingia kijiji hicho bila ya dua, ukapata mikosi ya mji ule. Kwa hiyo kuna mtu ambaye naye mwenyewe anajua akikitizama kitu lazima kiharibike. Kwa hiyo mtu kama macho yake ni mabaya, yana sumu, anaweza akajitizama mwenyewe kwa kioo, akatizama ndevu zake zilivyokaa, akatizama uso wake ulivyo, akatizama kofia yake, akajitathmini, na pale pale yale macho yakamshangaa au akajishangaa namna anavyojiona katika hali ya ubora, hapo hapo akajimaliza mwenyewe. Kwa hiyo pia kijicho hakiendi kwa watu tu, hata hasidi anaweza akaidhuru nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo anaweza akajiangamiza, akajipa maradhi kwa kujitizama, ule uzuri aliokuwa nao baada yake ukawa ni ubaya tena ukamtokea katika sura yake. Na sura inaweza ikaota makovu kwa sababu ya kujitizama kwa kioo bila ya dua. Ndio maana kuna dua kwa ajili ya kujitizama katika kioo. Sambamba na hilo, mtu akiwa na macho mabaya, inawezekana kabisa kwa yale macho yake mabaya yale, pia vivyo hivyo akakiathiri kitu chake mwenyewe, akanunua kitu kipya, ile kukitizama bila ya dua kikaharibika saa hiyo hiyo, pengine ni simu, pengine ni gari nzuri, pengine ni kadha wa kadhaa. Kwa hiyo ni lazima watu tujue kujikinga na macho, kwa sababu watu wanatizama na neema zinachukiwa, kwa sababu kila mmoja anatamani awe nazo. Usiombe Mungu neema unazo wewe peke yako. Mfano hai, vijana wanatembea mtaani, unamkuta ni maskini kijana, asubuhi ameamka hajanywa chai, mchana wenyewe anamuomba mtu 1000 ale chochote, anakosa, asema inshallah nitakula jioni. Nawe unatokea na Mercedes Benz, unatokea na Range Rover, unatokea na V8, unatokea na gari zuri, pikipiki kubwa. Basi utamkuta yule kijana wamekaa maskani, wamechoka, wakiona ile gari zuri, yale macho yao utasikia wakisema, angalia jeuri ya pesa, anabadilisha magari, utafikiri nguo. Yale macho, ile dudu dudu dudu. Wewe ukiwa katika hii neema, ushawahi kujitengea mazingira ili usipatwe na mitihani kama hii? Basi mara nyingi ndo watu unakuta akishaanza kunyanyukia kimaisha anaporomoka vibaya, anakuwa na mikosi mingi kwa sababu alikuwa haamini mambo ya macho. Si tumesoma mpaka yale mambo yanaitwa meditation. Meditation ni mtu ambaye ni senpai ambaye ana uwezo wa kutizama kitu kama balbu, alafu ile balbu akaitizama kwa umakini dakika kadhaa mpaka ikapasuka. Ikiwa jicho linaweza kutizama hii balbu, wanasema ni mazoezi ya hisia, lakini sivyo, na ni kweli tumeyaona katika ushu, masala ya Kichina, lakini kwamba watu wanasomeshwa hasadi kali iliyokuwepo katika jicho, kwamba jicho lina nguvu, linaweza kumuingiza mtu kaburini, jicho lina nguvu hata likapasua balbu kama hiyo, kwa nini lisipasue maisha uliokuwa nayo? Kwa hiyo macho ni makali, macho ni mazito sana. Kwa hiyo kioo kinaweza kikaleta hasadi na kuharibu maisha. Lakini pia kuna baadhi ya mijusi ikiwa ndani ya nyumba inaweza ikasababisha hasadi na ufukara ndani ya nyumba. Pia mji kama nilivyokwisha kusema. Sasa kitu cha kuzingatia hapa, kitu cha kuzingatia, nataka nikufundishe jambo moja muhimu. Pia mtu akiwa mahsudi, amehusudiwa, ni hatari kweli kweli kukaa naye mtu huyo. Kwa lugha ambayo si nzuri, lakini nashindwa kuipamba isitoke lugha karaha, lakini itabidi nitumie lugha hiyo hiyo ambayo haifurahishi kuisikia masikioni, kwa sababu sioni lugha mbadala. Kuna baadhi ya mtu akihusudiwa, huyu automatical anakuwa na kimavi. Wanasema maneno mabaya kama haya, yani mtu wa mikosi. Sasa yule mtu wa mikosi, ole wako awe ni mwanao amehusudiwa, ole wako awe ni mpwa wako amehusudiwa, hapo utashaa. Wachaga wanasema hapo utashaa, hapo utakwisha. Mimi ishawahi kunitokea zamani, hem nisikilize katika uzi huu na kisa hiki ni kusimulie simulizi ya kweli. Nilikuwa na akhun li au qariban li, ndugu yangu au mtu wangu wa karibu. Ni mtoto mdogo ambaye kwa kweli nashukuru mimi kugundua hilo. Huyu kijana alikuwa amehusudiwa. Alikuwa huyu kijana ana kimavi kama wanavyosema. Basi nilikuwa nikimchukua mimi kukaa naye siku mbili za kuhesabika kijana yule, basi utakuta tutalala njaa, Tutaishiwa pesa, na kama kuna pesa tuliweka sehemu hatuioni. Vijana kama hawa nilishawahi kuwapata katika maisha yangu mara mbili. Nikawa sikugundua kwa nini inakuwa hivi. Nimeahidiwa kazi na kwenda kazi zangu za gereji, nikifika ile kazi naambiwa haitofanyika leo. Yule kijana anatoka anakwenda kwa dada yangu mwingine. Akifika dada yangu mume wake ana uwezo, lakini hiyo siku kijana aloingia mume anakosa pesa, wanashindwa mpaka kula. Anarudi kwa mama yake mzazi. Akienda kwa mama yake mzazi ndio siku ya kuibiwa mauzo yake yote ya siku, mpaka analala njaa. Huu mchezo umetokea kama mara tatu. Yule mtoto utakuta mama yule atalalamika, hembu mchukue kidogo huyu mwanao. Basi atakuja, akishakuja mambo yanakuwa magumu zaidi. Na mimi yakiwa magumu naanza kumreplace kwa sister wangu mwingine. Namwambia hembu mchukue kidogo, hali yangu ghafla imechange. Akienda kwake inakuwa mbaya zaidi. Naye dada anasema hembu ngoja tumpeleke kwa mama yake. Akienda kwa mama yake mambo yanakuwa mabaya zaidi. Sasa hili jambo hili tukajiuliza kichwani, kwa nini tukiwa na huyu mwenetu tunayempenda mtoto mtiifu mambo yanazidi kuwa mabaya kiasi hiki? Kumekuwaje? Nikaivuta historia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni mdogo, watu wengi walikataa kumnyonyesha wakiangalia ile historia yake, pengine kafiwa na baba, hajakaa muda kafa mama yake, alivyolelewa na babu yake, babu naye kaishiwa kafa. Inawezekana huyu mtoto ana hasadi, ukiishi naye unaweza ukaharibu maisha yako. Ina maana watu wa zamani walikuwa wanajua mtu aliohusudiwa anaambukiza hasadi. Basi mama Halima Saadia na Ummu Thuwaiba wao wakasema hapana, ni mitihani tu. Wakamlea Mtume na wao kweli Mtume hakuwa na hasadi, mambo yao yakafunguka, shughuli zao zikaenda. Yani ni kuonesha pointi, kumbe hili limo. Waliogopea kuorodhesha, mbona ana mitihani mingi? Sasa nilipokumbuka kipengele hiki nikasema huyu kijana kwa kweli atakuwa ana hasadi mbaya. Sasa inawezekana alitizamwa na sisi katika jamii mpaka mtu akamhusudu na hatukujua alimtizama katika upande gani. Maana mtoto alikuwa ni handsome boy, ni mtoto mzuri tokea kuzaliwa, ni mtoto mwenye akili, lakini ilikuwa ukikaa naye unapata dhiki ya maisha, mambo yanakuwa magumu. Basi baada ya kugundua nikaanza kumfanyia mimi mwenyewe tiba ya hasadi. Huyo mtoto nilivyomshughulikia kisawasawa, ikawa bado, nikarudia tena. Kumbe waweza ukafanya mara ya kwanza hasadi na ukabounce, nikarudia tena. Alhamdulillah, tokea siku hiyo mpaka leo hatujawahi kuona tofauti yoyote. Kwa sababu alikuwa mdogo, tulikuwa tumeficha jambo hili ili asipate kulijua, atajisikia vibaya sana. Kumbe nikienda pahala fulani mambo yanaharibika. Lakini baada ya kukua sasa naye amefahamu na jamii lazima tuieleze. Kwa hiyo nataka kusema hivi, mtu akiwa na hasadi yake, hiyo hasadi anaweza akaangamiza wengi. Ushahidi, angalia Saina Ayub alayhi salatu wassalam alivyopatwa na hasadi. Ile hasadi ilimharibia mambo yake mwenyewe ya mali zake. Mali zake, ushahidi wa history, alifarisika akawa lofa, akawa maskini. Sasa asiasha kuwa maskini, hiyo hasadi kumharibia mipango yake, akaanza kukimbiwa na marafiki. Lakini baada ya kukimbiwa na marafiki, sasa itaumiza wapi hasadi? Kila kilichofungamana naye kikaanza kutiwa ila, kwa sababu kikipata mtihani naye anapata mtihani, ikaanza kuambukiza watoto. Watoto wake hawana hasadi, lakini watoto wake walipoteza maisha, walikufa, roho zilitoka sababu ya hasadi ya baba yao. Watoto walivyokufa sasa hana cha kutihaniwa tena. Sasa hapo ikarudi tena ile hasadi ikamshambulia mwili wake. Mwili ushaoza kwa sababu hajaiondosha hasadi. Hasadi inataka ile mpaka imalize. Haikukubali hata maisha yake kubakia mbele ya macho ya watu, akawa chukizo mbele ya macho ya watu. Sambamba na hilo basi, ikafikia hatua wakasema wamtenge. Lakini baada ya kuondosha hasadi, neema zilimrudia tena kwa mara nyingine sana. Ni kuonesha kwamba kumbe maradhi ya hasadi ni maradhi mabaya, Ni maradhi makorofi, ni maradhi yanaathiri kwa kiasi kikubwa sana, ndugu yangu mpenzi msikilizaji. Kwa hiyo haya maradhi ya hasadi haya ni maradhi ambayo watu itabidi wafanyiwe tiba iliyokuwa sahihi. Lakini pia haya maradhi ya hasadi huwa maana yake ni nini? Tunao malaika wengi milini. Jicho moja waweza ukakutwa lalindwa na malaika karibia 50,000 wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Tuna malaika Raqibun na Atid. Alhasil tuna malaika wengi, lakini tuna malaika mmoja anaitwa malaika wa asli. Hii ni dira yako. Huyu ndo anayekuonesha mizunguko na mipango ya riziki yako. Huyu malaika akifanya kazi vizuri, pale ambapo unaenda kupata zero huendi, ndo pale unaposensi kwamba hebu ngoja leo niende upande huu nikapate kidogo riziki. Ukienda unapata. Lakini kuna mambo yakikukuta, malaika huyu anakuhepa pale ambapo hakuna kitu, wewe ndo unakwenda kupoteza muda na kuingia madeni. Mwisho mpaka ile riziki yako unaipata. Kwa sababu ya riziki yako unafungwa wewe, unateseka wewe, na watu wengi haya mambo yamewakuta. Yaani hapa katika mizunguko unakuta labda Marekani kuna dola 100, labda China kuna dola 600. Nauli ya kwenda Marekani hiyo dola 100 yenyewe haitoshi. Sasa kote kule ni riziki yako lazima uipate. Sasa huyu malaika akiwa yuko pamoja na wewe, karina wako asilia huyu, basi anakuambia usiende USA, kwa sababu ukienda USA hiyo hela unaoifuata haitoshi na utaingia madeni ya kutafuta nauli, lakini hili ni riziki yako. Isipokuwa nenda Chinese, kwa sababu kuna dola 600. Ile 600 ukiipata utapata mzunguko. Hii Marekani utakuja kuipata tu, utakuja kukutana nayo kama upito wa njia. Basi unamkuta mtu anakuwa kiuchumi, mambo yake yana do well. Lakini kama si hivyo, unakuta utakwenda USA, utadili na milioni na dola 100 itaisha, utaingia madeni na madeni yatazidi, utafikwa na matatizo huko mpaka ile 600 nayo itaingia sehemu hiyo hiyo, na ile 600 utaichukua, pengine kuichukua kwako ukaenda gerezani ukapata mashaka makubwa. Ni pale ambapo malaika wako huna tena, amezima, hashughuliki na wewe, kwa sababu wewe umepatwa na tiba mbaya, umepatwa na maradhi mabaya ya hasadi. Ima umepata hasadi ya binadamu wenzio, au umepata hasadi ya jini, au umepata hasadi ya mnyama. Vitu kama hivi vinatokea, au umejipa hasadi wewe mwenyewe, ndugu yangu mpenzi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo huwa yanatokea. Kwa hiyo hasadi huwa inaingia katika mambo makuu matatu. Jambo la mwanzo, inaweza ikaingia katika nyuso za watu, ikawa wewe uso wako ni mbaya mbele za watu. Watu hawakuheshimu, hawakupendi, roho zimekuchukia, wanyama wamekuchukia, wadudu wamekuchukia. Ni lile lile neno la karaha kwamba tayari ushakuwa na kimavi. Unapita pahala kuna mbwa wapore, lakini ukipita wewe wanaanza wataka kukuvamia, na hata watu wa eneo hilo hawakutetei kwamba mbwa wasije wakakuuma, bali wanakushambulia na wale watu. We mzee mkorofi, unachokoza hawa mbwa, hawa mbwa hata hawana ukorofi hawa. Wewe mzee, jamani, mimi nimewagusa sasa. Wewe mzee mkorofi hawa. Yani baada useme apole mzee, lakini kweli mbwa watu watulivu, hupati sapota, kila kitu kinakuchukia. Ukifanya uzuri, ukifanya jambo la kheri hata katika familia yako, dakika moja washasahau. Ukienda sehemu kuomba kazi watu wanapata, wewe utafikiri umeenda kuwatukana, unachukiwa kweli kweli. Hii ni hasadi. Ikishaingia hapo ndo unamkuta mtu maskini anatia huruma kweli kweli. Kwa hiyo hasadi ni ugonjwa mbaya. Hasadi ni ugonjwa ambao bahati mbaya unakuta hata baadhi ya walimu yamewapata maradhi haya ya hasadi, lakini hawajui, ndio maana hawanyanyuki, hali inazidi kuwa mbaya, inazidi kuwa tete. Kwa hiyo hasadi inaweza ikaingia sehemu kwanza katika nyoyo za watu, watu hawakupendi, na hapa ndo heshima yako inaposhuka. Pengine we ni shekhe mkubwa, umesimama mbele za watu, unawaambia watu mimi naitwa shekhe fulani, wanakuita shekhe muda ule ule tu, ukikaa chini tayari washasahau kukuita shekhe, wanakuita jina lako. Na wakati kuna watu hata si mashekhe, lakini anapewa ushekhe, anapewa mkubwa, anapewa cheo. Wewe huitwi hata kwa heshima ya jina lako, unadharauliwa na kila mtu, na mpaka watoto wadogo wanakudharau. Si watoto, mpaka watoto uliowazaa ndani ya familia wanakudharau baba yao, wadogo zako wanakudharau, mama yako na baba yako wanakudharau. Asa baba na mama wajue wewe wanakudharau, utajisikiaje wewe?
Hii yote ni hasadi, usiwalaumu watu. Na ili ujijue una hasadi, itizame ile sura yako, utaikuta ni sura iliyokosa matumaini, au ni sura ambayo ina mabaobao, marakaraka, maalama, ni sura yenye kuchoka na kukata tamaa. Lakini pia hiyo hasadi inaweza ikatoka katika nyoyo ikaingia katika afya. Na hapa katika afya hapa unakuta watu wengi wamepatwa na maradhi ya hasadi. Mtu augua maradhi, anaenda hospitalini, anapimwa kila kitu, anaonekana yuko salama. Lakini anakuja kwa walimu, walimu wanamsomea, wanasema hana hata majini, lakini unashangaa mtu kwenda hawezi, kukaa hawezi, mwili wa muuma, kama ni kichwa mpaka analia, mara mnamsikia yule mtu kafa kafa. Tena hiyo homa ya wiki mbili, ya mwezi mmoja, ni hasadi. Mtu anaumwa kweli. Kwa mfano leo, siku ya leo alikuja mtoto, nimeambiwa kaugua miaka 8. Mtoto kifua kinamuuma, afu ana moto, babake analia, mamake analia, shekhe si tusha. Wanakuta mtoto huyu wanasema anaumwa kifua, lakini tukimpa dawa yoyote utafikiri kapewa sumu, anazidiwa, wamechanganikiwa, wanalia, wanaona mtoto wao atafariki. Kwa kweli hata mimi nilivyomuona yule mtoto, imani iliniingia, nilijisikia huruma, niliagiza agizo moja, huyu mtoto haraka sana naomba aoshwe maji ya hasadi, alafu niletewe mimi nimsomee mwenyewe hasadi. Vile nilivyomuona yule mtoto, mimi niliamini kabisa mtoto amehusudika. Kwa hiyo sikutaka kabisa, yani sikutaka hata mtu mmoja kabisa amsomee, niliona nimsomee mwenyewe. Ile imani iliniingia. Actually mara nyingi mimi nina huruma hasa na watoto wadogo. Naye kijana wangu mtoto mdogo, mtoto huyu ni mchanga lakini ni mtoto anayetembea. Alikuwa akipita, unajua hapa kwangu macho hayakatiki, basi alikuwa akipita vile alivyokuwa. Ni mtoto wangu wa Kiswahili, mtoto ni mtoto, kabila yake ni Mswahili, kabila yake ya mama na baba, lakini ana ung'avu kwa sababu pia nimebahatika kuoa kabila ya watu weupe. Kwa hiyo watu wakimuona yule mtoto saa nyingine wanashindwa kutofautisha, wanajua labda wa mama mweupe huyu. Sasa kila anayekuja katika rafiki zangu anasema, huyu ndo umezaa naye yule mke wako hivi? Nikamwambia hapana, huyu mtoto wangu nimezaa naye na mke wangu mkubwa. Huyu ni Mswahili kwa baba na mama kama mimi. Ni kuonesha tu kwamba wamevutika na ile rangi yake mtoto, ule ung'avu wake ni ung'avu mzuri, wamevutika nao, na watoto wadogo mara nyingi ni wazuri. Sasa ile kumshangaa, mara huyu mtoto akaanza kushikwa na homa hazieleweki, joto na nini, analia tu. Baada ya pale mimi sikwenda mbali, nikifikiria watu kumshangaa shangaa, nikasema huyu mtoto amepatwa na macho. Sikumpa dawa yoyote, nilimfanyia tiba ya hasadi. Ile habari imeondoka moja kwa moja, alikuwa hata kula hali siku mbili mtoto kakonda. Nikasema haya macho yanaweza akaniulia mtoto. Baada ya kuisha, baada ya kumuondoshea hasadi hii, basi ikawa huyu mtoto kila anayekuja anapenda kumshikashika kichwa chake, na mtoto wako nywele zake nzuri, utafikiri nywele za mzungu. Uzungu utoka wapi na wakati mimi baba yake Mswahili? Basi wallahi huyu mtoto akapatwa na mapunye, akaambukiza wenziwe. Kila anayepewa dawa, dawa tunazo sisi, hupona, lakini yeye haponi. Nikasema hii hasadi ilikuwa haikuondoka sawa sawa, nikamkalia sawa sawa. Hivi sasa at least nywele zake zimemea na ile athari ya mapunye inaanza kuisha. Mtoto mzuri, kichwa kinaharibika. Ni kuonesha tu kwamba hasadi kumbe haijaacha kukosa adabu, imekimbia mpaka kwa Shekhe Othman Michael, na Shekhe Othman Michael anapambana nayo, na ndo maisha yanavyokwenda. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, nimezungumza somo hili kwa hisia kwa sababu watu wameharibikiwa. Tunapoongelea masala ya maisha, masala ya hasadi, hebu tuweke tofauti zetu za kimadhehebu, za kidini, binadamu tuopoane, tuokoane, tuzinguane ili tupate kupitisha maisha salama. Hata kama wewe imani yako ya Kikristo, lakini umeshikwa na mitihani mizito kama hii, na si ndugu zako kama si tunaweza tukakuopoa, kutakuwa kuna faida gani ukiharibikiwa? Lakini wewe na imani yako bado una Utanzania. Yani bimaana mbali ya imani yako, lakini bado wewe ni Mtanzania mwenzetu. Kama ni Mtanzania mwenzetu, una uwezo ukatufaa kwa njia moja ama nyingine katika kusukuma nguvu ya taifa, kwa sababu moja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo sisi bado ni ndugu.
Ukiacha Utanzania, hata ungekuwa taifa jengine, lakini hata kama ni imani nyingine, lakini bado we ni ndugu kwa baba yetu wa Adamu. Hapo hatuchomoki, sisi ni watu wa baba mmoja na mama mmoja. Tuna wajibu kusaidiana, hasatan dini yetu ya Kiislamu imepeleka mikono yake ya huduma kila utaifa, kila ukabila, kila udini, kila kheri. Uislamu unarehemu mpaka wanyama, unatukuza mpaka wanyama, unalea mpaka wanyama. Uislamu unatetea mpaka kukata miti hovyo, na maana unajali mpaka maisha ya miti Uislamu. Sasa ikiwa tunaujali Uislamu mpaka katika ndege, we binadamu ni zaidi ya ndege, we binadamu ni zaidi ya miti. Kwa hiyo ninavyozungumza mambo kama haya, nisikilize kama mwalimu, nisikilize kwa position yako. Ukiwa Mkristo nipe masikio nisikilize, ukiwa Kadiani nipe masikio nisikilize, ukiwa sijui Shia nipe masikio nisikilize, ukiwa sijui Ansari Sunna nipe masikio nisikilize, ukiwa waziri nipe masikio nisikilize. Halafu angalia tufanye nini ili kujisaidia. Ninachokuambia, kuna darasa zimetangulia hizi zitakufundisha namna ya kufanya kijicho, kujiopoa, na uta improve mambo mengi, kwa sababu nimeongea bila ya haka kama hivi ninavyozungumza. Na pale utakapotatizika, elhaq, kutana na sisi, kutana na sisi, tutakusaidia hiyo ishu itakaa sawa bin sawia. Kwa hiyo hasadi inaweza ikaingia watu kukuchukia, au inaweza ikaja katika masala ya afya, lakini sehemu ngumu inaweza ikaingia katika masala ya uchumi. Ikiingia katika uchumi ndo unakuta mwanzo bosi alikupenda, mpaka bosi mwanzo akawa anakuambia ya rate brother, ningekupata siku nyingi kampuni yangu ingepiga hatua, ulikuwa wapi siku zote? Anakupa marupurupu, anakupenda, nawe unafungua kiduka, nawe unaanza kujenga Kigamboni. Lakini ghafla sasa watu kukuona ile situation, mipango inavyokwenda, ukapigwa na macho. Pengine ni mke wako anayekushikia pesa. Huyu mke wako kila siku, mume wangu leo umekuja 300,000, leo 400,000, tutakuwa matajiri. Mara katia kijicho, mambo yakafungika fungi. Cha mwanzo bosi anakuchukia, anakutuma kazi ambazo sio za kiprofesa. Wewe ilikuwa mambo yako ni kutape, anakuchukia, amka brother, fagia ofisi. Mpaka usema mbona leo bosi ananyanyasa tena, anakuambia andika barua ya kuacha kazi. Hapo mambo yanafunga, na watu wengi ambao wanasikitika, nasema mambo yalikuwa mazuri lakini bosi kanichukia, watu hawanipendi, nimefukuzwa kazi bila sababu, sijapewa marupurupu. Hapo mambo yanafunga, mtu anashindwa kuelewa sababu nini. Sasa mtu akishaporomoka baada ya utajiri wake, baada ya kazi zake, ndo anasema wallahi sikujua, mimi nilikuwa vitu kama hivi na dharau. Usiwe mwenye kudharau. Hivi sasa uko nafasi nzuri, tunakuambia maneno ya Kiarabu, faidha kunta fi neema faraaha, ukiwa katika neema ichunge hiyo neema, tafuta mizizi ya kuiweka neema yako. Bro, watu wanapenda kila kheri uliokuwa nayo wewe, lakini macho ni mazito, viumbe ni wazito, tuna maadui wa kila aina, macho yenyewe, hasadi zenyewe, majini yenyewe. Kwa hiyo ni vizuri sana tukarejea katika vitabu vya manabii ambao tuna uwezo wa kuzifungua vitabu hivi tukasaidiana. Kwa hiyo kioo kinaweza kikaleta hasadi, mjusi unaweza ukaleta hasadi, mji unaweza ukaleta hasadi. Pia kutembea na vitu vyako vizuri, gari lako zuri kinaweza kukaleta hasadi. Umevaa nguo nzuri, sheria imeweka, soma dua mapema, kwa sababu watu watakutizama waliokuwa wengi sana. Lakini pia mtoto anaweza akawa na hasadi akaathiri familia. Huyu ni mtoto. Je, mke uliomuoa huna? Ikiwa mtoto anaweza akaleta sababu hiyo pia, je, vipi mke ambaye unaweza ukamuoa ambaye hana istikhara, hana chochote, unaweza ukapoteza kila kitu. Lakini sambamba na hilo, ndugu yangu mpenzi msikilizaji, kwa hiyo ipo haja ya watu ambao wana, kwa mfano mwanamke unamkuta anatembea nusu uchi, kavaa mini sketi, mwanaume anatizama ule mguu wake, anautamani, anaupenda mpaka anauhusudu kwa sababu hana njia ya kuupata. Ndio akirudi jioni mwanamke unamkuta mwili unauma, umechoka, kumbe umehusudiwa ule mwili wake. Ndio maana pia watu itakiwa wajistiri, si kujistiri vipi tu, pia kujistiri kuogopa macho ya wengine, watahusudu. Ndio maana unamkuta mwanamke mzuri kwa sababu ya kwenda kwake uchi, wanaume wanamuona, anajiheshimu lakini haolewi.
Kwa sababu kila anayemkaribia karibu anaona huu ni mlupo huu, huyu wa kupita njia tu, uzuri wote huu asiolewe, ana tatizo gani? Basi hata anayekuja pale anataka apite tu, achezee apite. Na mwanamke hana ila uzuri, uzuri ndo watu huolewa. Sasa we ni mzuri na hawakutaki, riziki hazisimami. Kila anayekuja anakufungulia mlango wa machafu, mpaka unajiuliza, kwani mimi muonekano wangu unaonekanaje? Sifai kuwa mke. Kumbe ile kujiweka maungo yako wazi, umehusudika. Kwa hiyo alama ya watu wema imefutwa usoni mwako. Sister, jihifadhi. Sister, jistiri. Vinavyofunikwa ndo vinavyoliwa. Kwa hiyo sheria ya stara si kwa ajili tu kwamba kimaadili, lakini pia kwa ajili ya riziki zako. Ukifungua tu mkono wako hivi, mwanaume aliyokuwa rijali akiona hapa anaona raha, anataka aone tena. Sasa ili asihusudi apate. Sasa hawezi kukupata kwa sababu wewe ni mke wa mtu, wewe ni dada wa mtu, hajafunga ndoa na wewe. Sasa ile tamaa hasemi, lakini mwingine ana jicho baya, lakini na majini pia vile vile. Kwa hiyo inshallah naomba nikome hapa, namba zetu zinapita hapo, na tunasema tena kwa mara nyingine, mambo ya hasadi yanawezekana tukizingatia miezi yenyewe hii mitukufu. Mtu kwa imani yake aje, tutamkagua, tutamuondoshea mambo yote haya ya hasadi, atakaa mia bin mia insha Allahu kheri. Asanteni sana. Pale ambapo tumekwazana tusameheane. Niseme wa ila liqa.